Hujambo mtazamaji wa Fontech TV na karibu katika kipindi unachokienzi cha ulimwengu wa magari, na hii leo nimeweza kutembelea katika jumba la maonyesho ya magari inayotambulika kama Baseline Auto Trading Ltd, na hapa nimeweza kukutana na kijana mmoja ambaye atakuwa tunaweza kumtambua yeye ni nani na hapa shughuli yake ni ipi, na kisha atuonyeshe yale magari ambayo yako hapa. Habari yako?
Mzuri sana. Karibu Baseline Motors.
Asante sana.
Nashukuru.
Labda tu tueleze unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Peter. Mimi nafanya na Baseline Motors Mombasa ambao tupo located hapa Railways. Ukikuja kwa Railways roundabout hapo ndipo tunapatikana. Tunahudumia Wakenya. Naam.
Labda tu tueleze hapa mko na magari kuanzia size gani mpaka size gani? Je, mko na magari mapya ama yale ya kutumika? Na pia utueleze mtazamaji na pia mteja kile ambacho angependa kufahamu.
Hapo tuseme tuna deal na gari aina zote kutoka gari ndogo mpaka ile gari kubwa. Yaani kuanzia Suzuki Alto, Mila mpaka Prado mpaka V8. Pia tunaweza kudeal na magari ambazo ni foreign used, foreign used na locally used. So for example we have Subaru, yani meki zote zinapatikana hapa Baseline. We have Subaru, we have Mazda, we have inaitwaje? Toyota, Nissan, gari zote zinapatikana hapa Baseline.
Na njia za malipo ni gani na gani ambazo mko nazo hapa?
Hapo tunakubali malipo sana sana, tunapendelea kwa cash. Hakuna mtu ambaye hapendi cash. Ukituletea cash tunakubali kwa mkono zote mbili na tunafurahia sana. Lakini kuna njia nyingine ambayo tunakubali ambayo ni finance. Ambayo mteja anaweza kuja hapa akaangalia gari, hana ile pesa ya kutosha, kuna wale financer kama benki wanakuja wanamlipia ile gari, anachukua gari analipa kwa polepole. Na pia ukikuja kama una pesa ya kutosha, umebakisha balance kidogo ya 100,000, 200,000, tunakuachia gari, tunakupa muda wa mwezi mmoja au mbili. Unaweza unatafuta polepole, unatulipa sisi.
Kweli.
Na pia tuna njia nyingine ambayo tunafanya kazi nao ambayo ni trading, ambayo unaweza kuenda ukaleta ile gari ambayo unatumia, umekuwa umekitumia gari mzee, unachukua gari nyingine, yani kubadilisha ile trading.
Okay.
Yeah.
Okay. So mtazamaji, kama umekuwa ukifuatilia, umeweza kuona na pia umeweza kumsikia yale ambayo ameweza kutuambia kuhusiana na kupata yale magari ambayo yako hapa, na pia akaeleza njia tofauti tofauti za kuweza kukamilisha malipo yale.